Jambo mfuatiliaji wa FREECITI TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Friends Corner, kipindi kinachohusiana na masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa. Leo tupo katika mitaa ya MHG, tunaita the Home of Champion. Tutaenda kujuza mambo mengi yanayojiri katika mambo ya mahusiano. Leo tutakuwa na mada yetu inayosema ni mambo yapi yanasababisha kuvunjika kwa mahusiano mengi katika karne hii. Pia leo tutakuwepo na mgeni wetu ambaye ataenda kutujuza mikasa mbalimbali ambayo imewahi kutokea katika safari yake ya mahusiano. Naam, simama nami Young Derrick Master, mtangazaji wako ambaye anakuletea kipindi cha Friends Corner mwanzo mwisho. Pia usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya FREECITI TV. Simama nasi. Karibu tena katika kipindi chetu cha Friends Corner. Kama tulivyojuza hapo awali kwamba kipindi chetu kitakuwepo na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo itakuwa inazungumzia ni mambo yapi yanasababisha kuvunjika kwa mahusiano mengi katika karne hii. Pia sehemu ya pili itakuwa inazungumzia mikasa ambayo ameweza kupitia mgeni wetu hapa aliyeko mbele yako katika safari yake ya mahusiano. Naam, tukianza na sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia ni mambo yapi yanasababisha kuvunjika kwa mahusiano mengi katika karne hii. Na tutakuwepo na mgeni wetu hapa ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina, then tutaendelea na kipindi chetu kama ilivyo ada. Naam kaka, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Robson Michael.
Unaitwa Robson Michael. Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Musoma.
Wewe mwenyeji wa Musoma. Leo katika kipindi chetu cha Friends Corner tupo na mada inayosema kwamba ni mambo yapi yanasababisha kuvunjika kwa mahusiano mengi katika karne hii.
Mahusiano mengi huvunjika hasa pale unapoweza kuanzisha mahusiano na binti katika mahali popote, sehemu yoyote, na pale itakapoweza kufikia kuhitaji kudhihirisha mahusiano katika baina ya wazazi ili kuweza kutafuta uendelevu wa baina ya yale mahusiano, tayari panatokeaga na baina ya matabaka ya mapendekezo ya nafsi. Mzazi wa kike ama mzazi wa kiume anaweza akawa hajapendezewa na yule kijana wa kike ama kijana wa kiume katika pande mbili zote za hawa wazazi. Tayari panakuwa na mwingiliano wa mawazo katika baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Tayari panapokuwa na mwingiliano wa mawazo ni kwamba hawa watu katika mahusiano yao hawapewi nafasi ya akili zao kuweza kufanya kazi, na ndipo inapoweza kufikia steji mahusiano mengi huvunjika pasipo kuweza kuwa na vithibitisho husika. Hasa unaweza ukakuta wenye mahusiano wanatengana wakiwa wanapendana, na ndipo inafika steji hata watoto wa kike ndio wameweza kuongoza hata kuweza kukimbia majumbani mwao na kuweza kuingia katika mikoa ya aina tofauti na kuweza kuwa ndio chanzo cha kusababisha hata tabia mbovu zinazojitokeza katika kona za aina tofauti. Ni kwamba vyanzo vya uvunjikaji wa mahusiano ni kutokana na mwingiliano mwingi wa mawazo na pendekezo la nafsi.
Kwa hiyo wataka kumaanisha kwamba pale wanapoanzisha mahusiano labda mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwamba kuna yale mambo ambayo ni mwingiliano kati ya wazazi, kwamba yani wanakuwa wanaingilia katika mahusiano yao. Ila sasa tukiangalia kwa sasa hivi unakuta asilimia kubwa wanaoaffectiwa na mahusiano hayo ni watoto wa kiume. Tunaangalia watu na wanachukua maamuzi ya kujiua.
Watoto wa kiume wamekuwa ni chanzo cha kuafektiwa sana na mahusiano, kwa sababu kwamba mtoto wa kiume anapoweza kustiki katika mahusiano na kuweza kufanya pendekezo la nafsi yake kuwa makusudio kwa mtu aliyemkusudia, ni kwa maana 100% huwa tunadondosha upendo wa dhati, na inapoweza kufikia kuvunjika kwa mahusiano pasipo kuweza kuwa na vithibitisho vilivyo dhahiri, ni kwamba asilimia kubwa mwanaume huwa anaumia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu anafikiria mambo mengi. Ni kwamba ana malengo ambayo anayafikiria juu ya mahusiano yake, ana vitu vingi anavyovifikiria kuhusiana na maisha yake binafsi. Hasa unapoweza kufikia stage labda mkabahatika kuweza kupata hata kiumbe, ni kwa maana anaweza akafika stage akawa anaumiza sana akili yake kuweza kufikiria mwanangu atakuwa katika mazingira gani, kama mama yake anaweza fikia stage kuniletea utofauti kwenye njia ya mahusiano, je, ni nini ambacho kinaweza kikatokea kwa mwanangu?
Kwa unafika stage kichwa kinakuwa kiko moto sana kwenye kuweza kutafakari. Sasa pale unafika stage una bamsi.
Mtoto wa kiume huyo.
Ndiyo. Kisha bamsi kwenye mawazo, na hasa ukakosa kuweza kuwa na mtu mwenye kuweza kushirikiana na wewe kimawazo, ukawa ni mtu wa kuweza kuwa mpweke mpweke, ni kwa maana ni lazima uweze kufika katika mawazo ya kuweza kujiangamiza. Lakini unapoweza kujiangamiza ni kwa maana ya kwamba yule mwanamke ataendeleza mahusiano yake na maisha yataendelea. Sasa kitu kikubwa ambacho tunachoweza kuhitajika kuwa nacho tukiwa kama watoto wa kiume ni kuweza kuwa na ustamilivu kutokana na karne ya maisha ya sasa. Ni kwamba imelikuwa mahusiano yamegeuzwa kuwa ni sehemu moja ya uzalishaji wa kipato na ni katika pembe zote katika jumuiya ya sasa. Na ndio maana unakuja kukuta mahusiano yamekuwa ni kipengele sana katika maisha ya leo.
Tulivyoweza kumsikia Bwana Robi akizungumzia ni kwa nini watoto wa kiume ndio wanakuwa waathirika wakubwa katika safari ya mahusiano. Naam, kama alivyotuelezea mwanzo mwisho, ningependa kupata maelezo ya kinifu kutoka kwa Mr. Robi kwamba ni namna gani au ni vipi wafanyani kifanyike au ni kipi kifanyike ili kuweza kunusuru janga hili, maana mahusiano mengi saizi yanakuwa yanavunjika sana na waathirika wengi wanakuwa ni watoto wa kiume, japokuwa watoto wa kike kwa asilimia fulani wanabii wanaafektiwa, lakini sasa asilimia kubwa watoto wa kiume ndio wanakuwa waathirika sana au wahanga wa masuala haya ya mahusiano. Naam, Bwana Robi, ni kipi kifanyike ili kunusuru nani janga hili ambalo sasa hivi linaenda kwa kasi sana katika swala zima la mahusiano?
Kinachohitajika ili kuweza kutafuta suluhu ya mambo haya ni kwamba kinachoweza kuombwa juu ya kuweza kuwa na vijana wenzetu katika pembe za kona za aina mbalimbali za dunia ni kwamba turudi katika kuweza kuwa na usikivu, kuweza kuelewa kwa wenzetu walioweza kututangulia kwa kuweza kutupa darasa katika mazingira ya uanzilishi wa mahusiano, kwa sababu vyanzo vingi vinavyoweza kupelekea mambo haya kujitokeza ni kwa sababu ya asilimia ya vijana wengi huweza kuenenda sana katika pendekezo la nafsi na pasipo kuweza kushauriwa ama kushawishiwa. Na ndio maana karne za nyuma wenzetu walikuwa wanaonyeshwa na wazazi kwamba familia ile iko salama, pale kuna binti tunahitaji uwe na mahusiano naye, ndiye utadumu naye katika mwenendo wa maisha yako. Sasa tukitizama dunia ya leo ni kwamba unakuja kukuta vijana wana mapendekezo mengi katika kuweza kuanzisha mahusiano. Ni kwamba mwingine anapenda mwanamke mwenye umbo fulani, mwenye design fulani. Kwa tayari lile tabaka la pendekezo la nafsi ndiyo chanzo cha baina ya vitu vyote vinavyojitokeza katika pembe za aina tofauti. Ni kwamba maadili yamekwisha toweka, hayapo. Tayari dunia imekuwa iko kinyume na tarakimu na mwenendo na maadili yaliyo ya dhati.
Kwa hiyo nataka kuoniambia kwamba wani wanapojaribu kuingia katika swala zima la mahusiano kwamba yani wapate washauri kwanza, kwa ushauri kwamba labda yule aidha kama ni mtoto wa kiume ambaye kwamba huyu msichana ndo atakufaa katika mahusiano yako. Lakini mimi nachojua kwamba katika swala zima la mahusiano inabidi mwenyewe usimame wewe kama wewe ufanye machaguo yako bana, nimekutana labda na kuna binti fulani namtaka mimi, ona bana, ambaye ndo atakuwa nani, yani atakuwa kama ndo mwenzangu, ona bana, palipo pasipo fanye kushauriwa na mtu yote, yani ufanye machaguo mwenyewe ili kama akikushinda ya kushinda wewe mwenyewe. Hasa unapoambiwa kwamba wapate maelekezo au wapate ushauri kutoka kwa labda kwa watu waliotangulia, yani hiyo inakaaje kwa mfano?
Hiyo jinsi ilivyo ni kwamba unaweza ukakutana na binti ukapendana naye katika pendekezo la nafsi yako, na unaweza ukafika stage ukaanza kujiuliza maswali, huyu mtu nitahitaji kuishi naye, lakini nitakapoweza kuhitaji kuishi naye ni lazima nijitambulishe kwa wazazi wake. Sasa pale wazazi Wanaweza wakafika stage kwamba binti yao atakapoweza kumpeleka huyu kijana nyumbani, je, watamlizia? Sasa pale inapofika stage wazazi hawajamlizia kijana wa kiume, wakamkataa, binti wa kike atatoka kinyume na maadili, atakwenda kwa kijana wa kiume. Atakapokwenda kwa kijana wa kiume ataishi kule. Kuna mambo mawili ambayo yana uwezo wa kujitokeza.
Yapi hayo?
Mambo haya ni kwamba binti ana uwezo wa kuumwa, akahitaji msaada wa karibu pamoja na ndugu na jamaa kuweza kuwa na ushirikiano kwenye kuweza kuwa na tatizo lililojitokeza.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la
Jambo la pili, pana uwezekano wa binti akapatwa na umauti ndani ya nyumba ama mwanaume akapatwa na umauti ndani ya nyumba. Sasa kati ya hawa watu wawili mmojawapo ana uwezo wa kukimbia. Sasa inategemea wanaishi katika mazingira ya namna ipi. Sasa pale mnapoweza kuwa mpo kwenye nyumba ya kupanga, ni kwa maana moja kwa moja kesi hii ina uwezo wa kupelekewa kwa mwenye nyumba na kuweza kufanyika doria mpaka akamatwe muhusika. Umeona? Kwa hiyo tunapozingatia maadili na kuweza kufuatilia vielelezo ni moja kati ya kuweza kutufanya vijana kuepukana na baina ya ghadhabu na fedhea ama matatizo ambayo hayana vielelezo vilivyo vya msingi.
Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu cha Friends Corner. Kama tulivyojuza hapo awali, tumeweza kusikia mengi kutoka kwa kaka yetu Robinson ambaye ameweza kutujuza. Naam, baki nasi, tunaenda ni breaks, then baadaye tutarudi katika sehemu yetu ya pili kuendelea na mada yetu katika kipindi chetu cha Friends Corner. Tena katika sehemu yetu ya pili, sehemu ambayo inazungumzia swala zima la mikasa. Mgeni wetu hapa Bwana Robi ataenda kusimulia mkasa ambao umewahi kumpata katika safari yake ya mahusiano. Naam, ungana nasi tupate kusikia ni mkasa gani ambao ameweza kukutana nao katika safari yake ya mahusiano. Bwana Robi. Robi, najua wasikilizaji wetu wanataka kusikia ni mkasa gani ambao umeweza kukupata katika safari yako ya mahusiano. Una mengi ya kutujuza. Hebu wajuze wasikilizaji wetu au watazamaji wetu wa FREECITI TV kwamba ni mkasa gani ambao umeweza kukupata katika safari yako ya mahusiano. Kaka Robi.
Mkasa ambao umeweza kujitokeza kwenye njia ya mahusiano yangu hasa ni katika mwingiliano wa kimawazo. Ni kwamba nilipoweza kuwa na mwenza wangu, ni kwamba mimi nikijitizama binafsi, wazazi wangu wamekwisha toweka katika maisha. Tayari mwenza wangu ambaye niliweza kuwa naye ni mtu ambaye tayari wazazi wake wapo hai. Kwa hiyo alifika stage ni kwamba mawazo yangu ninapoweza kumshirikisha anaonyesha anayafuata, lakini anapofika stage kwenye madharisho fulani fulani anaingiliana na mawazo ya wazazi wake.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kupoteza wazazi wako.
Ya. Kwa hiyo tayari ikafika stage ni kwamba nilikuwa nikimkomandi katika namna za aina mbalimbali, kumfokea, lakini ikafika stage katika mazingira tulioko tunaishi, tuliishi kidogo mazingira ya kwangu ambayo tuko mbali na wazazi wake, ingawa kwao mwenzangu alikuwa amebahatika kuweza kuwa na mashamba na pia nikawa ni sponsor kubwa sana kwenye kuweza kutoa kampani ya kuweza kufanya kilimo katika namna za aina tofauti. Kwa hiyo hata mazao yalipokuwa yakizalishwa yalikuwa hayawezi kuonekana, ni kwamba yalikuwa yanajumuishwa kwenye mali ya familia ya mwanamke. Ni kuonekana wazazi wake walikuwa ni wapo katika sehemu kubwa sana ya mawazo ya kimaisha baina ya mimi na mwenza wangu. Kwa hiyo aliweza kupelekea baadaye kunihitaji mimi kwamba niweze kuwa chini yao, na ikafika stage mwenza wangu akakataa na kuweza kuishi karibu na mimi katika mazingira ya kwetu, akanihitaji niishi naye kwao. Yale mazingira ya kwao nilijaribu kuweza kuangalia system ya miundombinu yangu kutokana na ufanisi wangu jinsi nilivyo, ni kwamba ufanisi wangu haupo kwenye yale mazingira. Kwa hiyo tayari mimi uzalishaji wa kipato kwenye yale mazingira kwangu ni mgumu.
Kwa maana nikiweza kukubaliana kuishi na hayo mazingira, tayari nitakuwa niko chini ya himaya ya familia ya ukweni. Sasa tayari hiki kitu kikawa kinanipelekea kuweza kutafuta suluhu na mwenza wangu, kumpa mawazo anisikilize, tutoke yale mazingira, tusiweze kutulia sana na hayo mazingira kwa sababu yanaweza kupelekea akili zetu kutokuweza kufanya kazi.
Kwa baada ya kuongea na mwenza wako, na maana kwamba kama familia kwamba mkubaliane kwamba katika mazingira ambayo unaishi wewe, yani yalikuwa ni mazingira ambayo kidogo yanakuwa magumu kwako, maana tayari upo ukweni, unaona bana. Hasa baada ya kuongea na mwenza wako, yeye alichukua maamuzi gani au alikwambia kipi?
Mimi alichoweza kunieleza akaniambia, mimi kwa sasa siwezi kuishi mbali na wazazi wangu.
Alikataa kwamba hawezi kuishi mbali na wazazi wake. Kwa nini?
Sikuweza kumtambua sana kiundani, lakini baada ya kuweza kufanya uchunguzi, yeye alikuwa ni mtoto pekee wa kike. Kwa hiyo alikuwa anaonyeshewa upendo mwingi sana kiasi kwamba ilifika stage nikamweleza jambo linalohusiana na masuala ya kupendwa kupitiliza viwango. Kaambia kwamba unapoweza kupendwa kupitiliza viwango inaweza kupelekea akili yako kutokuweza kukomaa kimawazo. Ni kwamba wewe ukifika mahali utalalamika shida, hautoulizwa maswali mengi zaidi ya kuweza kutekelezewa tatizo lako. Sasa utakapoweza kutekelezewa tatizo lako pasipo kuweza kuhojiwa jambo la aina yoyote, ni kwa maana ya kwamba wewe akili yako inaishi maisha ya kunukuu. Ikisha nukuu, ni kwa maana wewe yule anayekusaidia kwa wakati huo huwezi jua lini, muda gani, saa gani atakuwa hayupo duniani. Je, akiwa hayupo utasurvive vipi na haya maisha ya hapa duniani? Kwa hiyo tayari mwenzangu alikuwa hakutaka kunielewa kwa yale niliokuwa namuelekeza, kutokana na kwamba kwao wamebarikiwa kuweza kuwa ni watu ambao ni wafugaji. Kwa hiyo vile vyakula vyakula, maziwa maziwa, nyama nyama zilijaribu kuweza kumteka akili kutokana na umri aliyokuwa nao. Kwa hiyo tayari ilipelekea stage mimi kukataa yale mazingira, kukataana na mawazo yake, kutokana na yeye anahitaji kuishi karibu na wazazi wake. Mimi nikatoweka, nikarudi mazingira ya Morogoro.
Kama mwanaume ambaye ni kichwa cha familia, ili jambo baada ya kutokea lilikuasili vipi yani katika mindset yako kwamba yani wewe tayari ni mwanaume ambaye ni kichwa cha familia na tayari unatakiwa usimame kama mwanaume katika kufanya maamuzi ili kuweza kufanyaje kuishi na yule mwanamke. Wewe kama wewe, ili jambo lilikuasili vipi labda katika safari yako?
Jambo hili liliniathiri katika kiwango kikubwa kwa sababu kwanza tayari palikuwa na mwingiliano umekwisha jitokeza kuhusiana na maisha yangu binafsi. Ni kwamba shughuli za uzalishaji wa kipato zinanihitaji, shughuli za mazingira ya nyumbani madogo madogo, mambo ya hapa na pale yananihitaji. Kwa hiyo yananipelekea kuweza kufanya kichwa changu kuwa moto, kuweza kufikiria vitu vya aina mbalimbali, na ninapoweza kuwa nafikiria mambo ya aina mbalimbali yanaweza kupelekea akili yangu kuweza kuwa hafifu. Sometimes inaweza nikashindwa kuweza kunyanyuka, kufikiria kufanya kitu chochote, nikaweza tu kulala kitandani, naweza nikajikuta tu nimelala, hata kula naweza nisijisikie kula, naweza nikawa nakunywa maji tu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yaliweza kunipelekea kichwa changu kuweza kuwa na mawazo mengi na kuweza kufikiria vingi, kwa sababu nilikuwa saa ingine nikitoka kazini, nikirudi nyumbani, nakuta mwenza wangu alikushaandaa baina ya vitu kadha wa kadha. Kuna jambo dogo ambalo linaweza likanihitaji kutokana na kazi zangu ni za kuchafuka chafuka sana, naweza nikafika viatu vichafu, labda akanisafishia, akavianika, kesho nikavaa tena, nikaingia navyo kazini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea kwamba kunidhoofisha, hasa napoweza kuwa nimechoka na kurudi nyumbani na pale inapoweza kunihitaji kufanya shughuli ndogo ndogo za mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mahusiano yanapoweza kuvunjika yanapelekea kuweza kuwa na stress za aina mbalimbali, hasa kwenye kumbukumbu za mfumo wa mwenendo jinsi tulivyokuwa tukiishi kwa awali. Ni kwamba pia kuna kitu ambacho nikikumbuka, hata kama tumeweza kutokea mahusiano yamevunjika pasipokuwa na nidhaa ya nafsi zetu, ni kwamba kuna vitu nikivifikiria, labda kuna kipindi niliwahi kuumwa, Mwenza wangu aliweza kunihendo katika mazingira ambayo ni kwamba siwezi kumsema vibaya, isipokuwa ni kwamba ni mambo tu yalijitokeza ambayo yameweza kuwa yameleta mwingiliano kwenye mahusiano na mpaka kuweza kupelekea kuvunja mahusiano. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tu mahali alipo, kwa jinsi ninavyoweza kuzungumza, kwa kuweza kukumbuka, Mwenyezi Mungu amtie nguvu katika mapambano, katika pembe zote na katika chochote akitendacho mahali popote. Ni kwamba
Pole sana Bwana Robi. Mimi ningeomba kuuliza swali moja. Katika safari ya mahusiano ambayo umesema uweza kudumu na wewe mwenza wako, baina yako na yeye ni nani aliweza kuvunja mahusiano? Ni yeye mwanamke ndo aliweza kuvunja mahusiano au ni wewe ndo uliamua kwamba mahusiano hayo uachane nayo, kwamba yamekuumiza tayari, kuna vitu vingi ambavyo umepoteza, ukiangalia umepoteza familia yako, wazazi wako na hivyo vitu vingi ambavyo unasema kwamba yeye alikuwa anapendwa sana katika familia yake. Kwa hiyo kama mwanaume kwamba uliamua kuchukua maamuzi kwamba uachane nayo ukaanzisha maisha yako mengine, au yeye mwanamke ndo aliamua kuachana na wewe?
Swala hilo jinsi lilivyoweza kupelekea ni kwamba mimi na mwanamke hatujaweza kudhihirisha kuvunja mahusiano yetu, ila isipokuwa ni kwamba kulikuwa na mwingiliano wa baina ya vitu vyenye kuweza kudhihirisha mahusiano yetu kwa mimi na mwenza wangu. Ni kwamba palihitajika kiwakilishi kwa mwanzo awali kutambulika kwa wazazi kama posa. Ni kwamba niliweza kufight na nikafanikisha swala hilo, lakini ikafika kwenye kipengele cha kuweza kuhitaji kutoa mahari kwa wazazi. Sasa kipengele hichi kwa kipindi ambacho niliweza kuhitaji kutaka kutoa mahari ni kwamba nilikuwa nina mifugo nafuga, nilikuwa nafuga nguruwe wengi tu, lakini kafika stage nguruwe wakaingiliwa na ugonjwa, wakafika stage wakaanza kupotea kinyume na mwelekeo na malengo. Kwa hiyo iliweza kupelekea kwamba jambo nilokuwa nimelikusudia kuhitaji kulifanya liliweza kushindikana kutokana na matatizo ambayo yaliweza kujitokeza. Kwa hiyo tayari wale wazazi waliweza kupelekea kwamba kijana huyu kwa nini atoe posa tu alafu aishi na kijana wetu, aishi na binti yetu pasipo kuweza kutoa mahari. Ni kwamba tayari yule binti mpaka baina ya vitu vyote vilivyokuwa vinajitokeza ni kwamba alifika stage aliombwa kurudi nyumbani kuweza kufanya ushirikiano wa baina ya vitu vya kifamili. Kwa hiyo aliporudi katika mazingira ya kwao, alipofika kwenye yale mazingira ni kwamba alibadilishiwa formula ya maisha. Alipofika akaambiwa kwamba inakuweje uweze kuishi na kijana ambaye hajakutolea mahari. Kwa hiyo hapa cha msingi mazingira ya huko hakuna kurudi. Kwa hiyo haya maelezo nilikuja kuyajuaje? Nilikuja kuyajua baadaye. Ni kwamba nikiwa nazungumza na mwenza wangu na muhitaji arudi katika mazingira yangu, ni kwamba swala lilikuwa naomba nitumie nauli. Nilituma nauli awamu ya kwanza, nikatuma nauli awamu ya pili, nikatuma nauli awamu ya tatu. Mtu aonekane. Awamu ya nne nikafunga safari mimi kuweza kufika kwenye yale mazingira. Nilipofika nikakutana na wenyeji wa eneo la kijijini ambao waliokuwa wananifahamu, waliniuliza maswali kwamba bwana, umefika huku umekuja kumuona mkeo? Nikaambia naam. Wakaniambia da, nauli yako uliyotumia yani ni bora ungeenda baa ukaagiza hata bia ukanywa kuliko jinsi ulivyopoteza fedha yako kufika kwenye haya mazingira kumfuata mke wako.
Fuata huyo mke wako.
Kwa sababu mbona mkeo kuna mwanaume anaishi naye? Lile swala linipelekea kuniumiza kichwa nikiwa kama ndo nimefika kwenye yale mazingira.
Kwa hiyo tayari alikuwa ashakuwa na mtu mwingine, yani mwanaume mwingine ambaye alikuwa anaishi naye ndani.
Naam, alikuwa anaishi naye katika mazingira ya kwao, ambapo kwenye nyumba tuliohitajika kupewa mimi na yeye tuishi kwa mazingira ya kijijini, ambayo mimi nilikataana na hayo mazingira.
Naam, kama ulivyoweza kusikia mengi kutoka kwa kaka yetu Robson ambaye alikuwa akisimulia mkasa au kisa ambacho kimeweza kumtokea katika safari yake ya mahusiano. Naam, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi chako hadi pale ninapofikia tamati, mtangazaji wako Young Derrick Master ambaye nilikuwa nikikujuza katika kipindi chetu cha Friends Corner. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya FREECITI TV. Naam, endelea kuwa nasi.
Katika vipindi vingine vinavyokuja vya Friends Corner. Asanteni sana.